Kwa majina naitwa Christina Ruben Wanga, natokea Lugoba.
Unatokea
Lugoba, mkoa wa Pwani.
Okay, Lugoba mkoa wa Pwani, sawa.
Tatizo langu niliumwa kwa muda tangu 2010, tatizo la magoti.
Ndio. Tatizo la magoti.
Magoti yalikuwa yakinipa shida sana.
Ndio.
Nimehangaika kwa madaktari lakini dawa sijapata. Mwaka 2018 nikaongezekewa na ugonjwa mwingine. Kiuno kikawa kinaniuma sana na nyonga mahali hapa. Kikawa kama ndio chimbuko la ugonjwa. Na hapa kwenye kifua na huko mgongoni kwenye mbavu. Endapo baridi itanipita kidogo tu, nitajikuta kama mtu ambaye nachanganyikiwa.
Oh.
Maumivu ni makali. Kaendelea kwenda mahospitali, nikaenda kwenye hospitali za tiba mbadala. Natumia dawa, lakini zile dawa bado hazinisaidii. Basi siku moja nikawa naangalia kwenye YouTube, nikaona kipindi kile ulipokuwa unafanya maombi ya kuharibu madhabahu ya mizimu, roho za mizimu katika ukoo.
Sawa. Sawa.
Kajikuta kama ule mji ambao naishi, ambao ni familia ya babangu, kuna roho kama hiyo ambayo imezingira ule mji. Maana hata watoto wakiolewa wanakaa kidogo, baadaye wanarudi. Mabinti hawaolewi. Uchumi umeporomoka. Kila kitu hakiendi vizuri. Na mimi nikaungana pamoja na nyinyi. Wakasema kwamba siku ile ya kumaliza maombi watu watatoa sadaka. Kama huna sadaka utafunga mpaka jioni. Na mimi sadaka yangu nikatoa katika kufunga.
Ukiwa unatufuatilia ukiwa huko huko.
Nikiwa nawafuatilia kule Lugoba.
Sawa.
Nikaendelea kufuatilia maombi yenu kila siku mpaka nilipopata njia ya kufika mahali hapa. Nilikuja hapa tarehe 8 mkoa wa Arusha tarehe 8, nikahudhuria tarehe 9. Kama mwenyeji wangu tulichelewa, tulibaki nje. Nikarudi, lakini tarehe 12 nikahudhuria.
Sawa.
Kaendelea kuomba, nikarudi nyumbani. Jumapili nikaja hapa. Ukasema wagonjwa waje mbele. Na mimi nikatoka mahali hapa. Lakini kuna neno ulitamka. Kuna mtu amefungwa kamba kiunoni. Na mimi nikawa najisikia kama kuwa mwepesi. Nikatoka hapa mbele ukatuwekea mikono, nikarudi nikaenda nyumbani. Siku ya Jumapili hiyo, siku ya Jumapili, Jumatatu, Jumanne. Jumanne nikaanza kusikia maumivu makali. Hata nilipokuja hapa nimekuja na mjukuu wangu mkubwa ambaye mwaka huu anaingia form 4. Lakini maumivu akawa makali sana. Nikarudi nyumbani hivyo hivyo. Mjukuu wangu ananiambia, bibi, yaani unavyotembea kama greda. Maana anatembea sijielewi. Nikaondoka nyumbani nikasema, kwa nini? Kuna jambo gani la kumshinda Mungu? Kwa nini hiki kitu kinanirudia rudia? Kanibidi ni Mungu akaniongoza niombe siku tatu maombi ya kavu kuanzia Alhamisi, Ijumaa na jana Jumamosi. Nikaendelea kubaki katika maombi. Ilipofika saa 11 ambayo ndio ninafungulia, nikajikuta kuona kuwa nimekuwa mwepesi, yale maumivu yameondoka. Nikamshukuru Mungu.
Kwa hiyo sasa wewe ni mzima.
Basi sasa ni mzima, nikasema.
Mpe Yesu makofi.
Glory to God.
Asante.
God deliver her from waist pain, knee problem, chest, and all sorts of problem that she had. So she's here to give glory to God because when she was in Goba, she was following Bishop Elibariki Sumbe, and she had him praying about gods and idols, destroy the altar that they once built. So she understood the problem that was tormenting her. That's why she took the step to be here. That's why, and also God have intervened and she's delivered. We give glory to God.
Mpe Yesu makofi. Asante, Mungu akubariki. Asante.